Kusini mwa Tanzania, how you doing? Beautiful place kabisa nimekuleta leo hii inaitwa Desderi Hotel, iko Mbeya, Tanzania. 94.5 Ebony FM ndio tunakosikika na the good thing leo bwana, nimekutana na mheshimiwa Homeboy kabisa.
Aha. Niambie kaka.
Inakuwaje Homeboy?
Fresh.
Mizuka?
Fresh fresh.
Za siku nyingi babu.
Poa kaka.
Mambo yanakwenda?
Kama kawaida.
It's been a long time.
Been a while, man.
Kitambo sana.
Been a while, been a minute.
Kwanza nimefurahi bwana, nimefika it's been a minute dog.
Yeah.
Nimefurahi nimekuta kuna huduma ya lipa kwa simu kwa Tigo Pesa.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Okay.
Ni kitu ambacho kinaendelea Desderi.
Kama kawaida, ni hapa vitu vyote ambavyo ni vya kisasa unavikuta hapa. Kwa sababu vitu vyote ambavyo ni vya wakati huu unavikuta hapa, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi watu hawapendi kutembea na cash, kwa hiyo ndio unakuta watu tuna facility kama hizi.
Nashukuru sana. Vinakuwa malongolongo kesh kutembelea na kwa inasumbua. Mheshimiwa Sugu hotelini kwake Desderi anatumia lipa kwa simu of course. Hii huduma inatolewa na Tigo Tanzania na nimeletwa na Tigo Mbeya Tanzania 94.5 na nimekuambia niko the beauty place to be inaitwa Desderi Hotel. Ina umri gani hoteli mheshimiwa?
Kama 3 years, tunakaa miaka 3 sasa.
Miaka 3. How is it so far?
Tunamshukuru Mungu. Alhamdulillah, pamoja na challenges za hapa na pale, kama unavyojua issues za COVID zimedisturb sana, zilidisturb sana flow ya customer, kwa sababu customers wetu sisi hapa kwa kiasi kikubwa walikuwa wana either ni international community au wana relate na international community kutokana labda na organization wanazofanyia kazi ni international.
Yes.
Kwa hiyo zile international community, international organization zote zilichukulia serious kidogo swala
Yeah. La COVID.
la COVID, ikaslow biashara, sio kwangu tu, nchi nzima na dunia nzima.
Umeelewa? Dunia. By the way, happy belated birthday bwana.
Thanks man.
Jana umezaliwa?
Yeah man.
Tunazeeka mzee wangu. Tunazeeka mzee wangu.
Kibishi, forever young, yeah.
Sio mbaya sana. Lakini ukiangalia Sugu ana mvi, bado clean.
Hip hop.
Wewe umeniambia mimi nakula nyoka sizeeki, kumbe wewe hip hop.
Bwana, hilo bwana uzeeki mwanangu. Kumbe naona mimi sizeeki.
Na wote tunaonekana kama tuko vile vile.
Ya, tunamshukuru Mungu mwanangu.
Katika harakati za mziki kuna mtu alimtia hasira Sugu sana. Mwanzoni Sugu alikuwa hana hela ya kurekodi, anatakiwa aende studio kurekodi, akawa hana pesa ya kwenda kurekodi. Unakumbuka nani alikutia hasira na nani alisababisha?
Studio zilikuwa chache sana, almost hakuna, kwa siku moja mbili, tatu hivi, Magomeni pale, Don Bosco, ikaja Soundcrafters hapa, ikaja Mawingu, kwa hiyo Mwenge hapo. Kwa hiyo hizi ndio zilikuwa studio.
Okay.
Chansi sasa mziki ndio una boom, chansi watu, kila mtu anataka kurekodi, watu hawana hela ya kurekodi, producer anahitaji hela, kukawa na ile sense ya nisaidie nisaidie, nikitoka itakuwa poa. Mimi haikuwa tofauti kwangu, nami nilipita katika hizo njia za kukaa nje studio kumsubiri producer kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, anatoka na kukuambia njoo tena kesho, na kesho unakuja tena hivyo hivyo.
Okay. Kawaida.
Unakaa Mbagala, nauli yako inakuruhusu kufika mpaka Mwananyamala kumpitia mchizi. Kutoka Mwananyamala ni lazima utembee kwa miguu mpaka Mwenge studio, alafu unakaa studio kuanzia saa 2 asubuhi, maanake hapo umetoka home kama saa 10 usiku, kwa sababu wakati huo usafiri wa ma DCM UDA kwa mbali nini, yani haikuwa easy sana, haikuwa easy sana, lakini kupanga ni kuchagua.
Unga unga sana. Nakuelewa.
Baada ya kuona hiyo situation, mimi nikajua hapa jibu pale ndo nilipata jibu kwamba muziki unatakiwa uwe biashara na usiwe mambo ya nisaidie nisaidie. Kwa hiyo nikaona hapa kama muziki ni biashara, ina maana mimi lazima niwe na hela ya kulipa studio. Nitapata wapi hela ya kulipa studio? Sina namna, sina mchongo. Nishajaribu trip ya South Africa 93 ikagoma, nikarudi Bongo, ndio pale nikaona kwamba isiwe tabu, kwa nikapiga kazi ya getini BP pale, nipige ulinzi, nikapiga ulinzi na ukanipatia fedha sasa ya uhakika ya kwenda studio kujilipia.
Before ulinzi Sugu, ulichomoka ukaenda South Africa. The target to go there to find for music au kitu kingine?
Life in general, kivyovyote, lakini we hope a lot kwamba being in South Africa, Developed among African countries, a lot of chances, hearing Lucky Dube and all of them going international.
Kivyovyote vile. Kama kuna tia mizuka hivi ya
Kwa hiyo ukajua kwamba bwana tunaenda kiwanja. Unajua unapoenda kiwanja, kwa msafiri anapoenda kiwanja asemi mimi naenda kufanya nini, ninachoenda kufanya nitakijua huko huko, ili mradi ni struggle, sio?
kufanya nini huko
Lakini kama una kitu cha kudeliver, kama ukiwa dokta mzuri, ukienda kule utaingia kwenye system, utakuwa dokta nchi za watu. Mimi nilikuwa ni artist, nikajua kwamba nikifika South Africa pamoja na mitikasi mingine nitakayopiga, lakini nitachomoka tu kimziki.
kivyovyote vile.
Yeah.
93 tukabuma, ikabidi turudi Bongo.
Kauli Bongo
Kwa nini kazi ya ulinzi Sugu? Hamna mchongo mwingine?
Ah, michongo ilikuwa kibao, ningeweza kuuza bwimbwi na kadhalika, lakini unaona, lakini always nachagua kuwa legit.
Nakuelewa. Lakini ukaona
Mimi maisha yangu yote nimejitahidi sana kuchagua kuwa legit, kwa sababu sitaki kujiwekea limits, unaona, sitaki kufanya issue ambayo kesho itani limit kufanya vitu vingine.
nimekuelewa.
Kwa hiyo
Lakini tulikuwa tuna earn kitu kilikuwa kinaonekana.
of course nilikuwa niko level, si unajua BP bwana ilikuwa kampuni kubwa, mishahara mizuri kipindi hicho.
Yeah, kipindi hicho
Kwa mwezi mimi nafunga zaidi ya 200,000 na kwa mwezi, kila wiki sijui una elfu ngapi ya nauli.
sio mchezo, sio mchezo.
Wakati nilikuwa liquid, nilikuwa liquid kiasi kwamba nilikuwa naweza kwenda studio na kubai, kuelekeza kile ninachotaka na tupite hivi tupite hivi, bei gani?
Ulikuwa vizuri. Haijalishi. Okay. Kwamba bana tupite hivi, tupite hivi.
Mimi nishakwenda studio, kamuuliza producer, of course ilikuwa baadaye, baada ya mafanikio kidogo ya muziki. Producer, bana vipi, nataka kurekodi album. Master J akaniambia bana, kama kawaida shilingi 10,000. Nikamwambia no, mimi nitakulipa 20,000 kwa track. Alafu J tulikuwa kama almost partners mimi na J, yaani kwamba yeye aliona kwamba mimi ni jiwe lake sahihi la kuonyesha uwezo wake wa kuproduce, na mimi nikawa kwamba nina producer sahihi wa kunipa beat ya kudeliver.
Okay.
Kwa hiyo ikawa kama
Yaani mkikolabo hivi kinatoka kitu
ya na ilifika wakati sikuamini kama ningeweza kufanya mziki bila Master J.
bila J. Hivi kumbukumbu za mwanzo J kwenye hit song za mwanzo kama ngapi hivi za J?
Unaona? Kwa hiyo tulikuwa washikaji. Album sio album kadhaa.
Ilikuwa ni album kabisa. Sababu ya Sugu kuchomoka sasa kwenda mbele, tulikuwa tujaridhika kibongobongo au nini hasa mbele?
Asi ndio kutanuka, kwa sababu no, na mziki unafika mbali, unasikika, kuna producers huko pia ambao wanaangalia duniani wanaweza wakafanya kazi gani mpya na maartist wapya.
Bado ulikuwa una hamu ile.
Ndio connection za mziki worldwide.
Okay.
Mziki ni universal language. Kwa hiyo nilipata connection chini ya DJ Jumanne, yule mzungu anajiita DJ Jumanne J4 Thomas,
Yeah. Tom.
DJ Jumanne. Actually kimsingi connection ya kwanza ya Ulaya nilipata kwa mzungu mmoja alikuja kufanya research, anaitwa Peter Jan Haas.
Bongo.
Alikuja kufanya research ya hip hop ya Bongo.
Hip hop. Nikumbushe mwaka tafadhali.
Ile ilikuwa 90, ilikuwa 90, miaka ya Kinondoni, ilikuwa 96, ilikuwa no, 97, 98, 97, 97.
96. 97, 98. Sugu ni wa moto kipindi hicho.
Kwa yule mzungu alikuja kufanya research, kwa hiyo akawa ananitumia mimi kufanya research yake.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa na show Morogoro, anasafiri na mimi na Morogoro. Nikiwa wapi, anasafiri wapi. Kwa hiyo alivyotoka zile material akaenda kuzionyesha kwao, zikaanza kupatikana channel za kusafiri.
Okay. Bana, huyu
Nishawahi kwenda mimi 98 nimekwenda kufanya show Holland, kwenye ukumbi wa Afrika waliokuwepo walikuwa ni Wakenya wachache na Warundi. Hakukuwa hata na Mtanzania kwenye show yangu, walikuwa wazungu watupu.
hata mmoja.
Kwa hiyo yule mzungu alini market kwenye market yao. Na nakumbuka ile show 98 ndo niliachaga fegi.
Ni kule kule. Sababu
Kwa sababu kabla hapo nilikuwa navuta kama pack hivi kwa siku.
a day.
Nilikuwa navuta kama pack a day, nilikuwa navuta sigara.
Nini kilikushawishi ghafla ukakata?
Kwenye ile show nilikuwa na contract ya kuperform 1 hour.
Okay.
Sasa nikapiga show.
Don't tell me hadi mnaweka contact ata perform masaa kadhaa.
Yeah, of course, lazima iwepo kwamba utaperform muda gani show yako.
Mnaandika. I say Na mtalipana kwa staili ile ya ile ile saa, si ndio maana yake?
Lazima. Yaani unalipwa the whole kitu, lakini katika details sasa ndio unakutana na vitu kama hivyo kwamba performance ni ya 1 hour kwenye stage.
Aha, okay. 1 hour.
Sasa mimi fegi fegi yangu kufika 40 minutes mzee, niko hoi pale kwenye stage kama 48 minutes hivi nikaaga.
Choka. Chana.
I love you Holland, thank you very much for your support.
Kumbe
Sasa unaona pale wazungu wengine wanaangalia saa nini.
angalia saa. Haya. Mwana anayeyusha huyu.
Kuja backstage. Yule mzungu aliyenipeleka akanichana sana sasa.
Wewe vipi babu?
This is not Dar es Salaam, eh? This is Amsterdam, eh? 1 hour is 1 hour. These people pay you to see 1 hour show, then you give them 40 minutes. God damn it. Eh? I was like, what? Kwa nikawa navuta.
Umetoa.
Sasa huko niko backstage nako na niko na fegi.
Bado unakula kitu.
Kwa hiyo yule mzungu alipomaliza tu ile nikatupa ile fegi chini kwenye dustbin mzee. Nikasema that's it, I'm not smoking again, eh? Kwa sababu isije of course.
Mindset pale pale ilikuja ni sababu ya sigara, unajua. Hamna kingine.
Yeah, of course. Yeah. Of course ilikuwa ni huna pumzi kwa sababu ya too much smoke nani, too much smoking cigarette.
Imekata. There is a time ulistick kule kama maskani kabisa, ulikuwa iende irudi.
Kuna wakati nilistiki.
Kwa miaka mingapi?
Nenda rudi, nenda rudi sasa. Ya kutosha mzee.
Mingi sana.
Ya kutosha kuijua mtoni.
Kwa mtoni iko hapa baba.
Unioni nimekaa kimtoni mzee?
Swali sina, swali sina, swali sina.
Unioni nimekaa kimtoni mwanangu, eh?
Swali sina kabisa.
Yeah.
Na umtoni ulikusababisha ukawa wa mtoni hata uliporudi Bongo. Umtoni ukawa bado unaendelea.
Bongo bahati mbaya sema mwanangu ya Young D.
Young D, Bongo
Bongo bahati mbaya.
Sugu. Kwa nini Sugu harakati sana? Yaani toka ukimsikiliza Sugu wa kwanza zamani, niko mikononi mwa polisi, unanielewa?
Yeah.
Kwa nini Sugu kwenye misimamo hiyo sana?
I don't know, man.
Wewe mwenyewe uelewi?
It is what it is, man.
Somebody say that Sugu mtata kwa sababu hiyo. Is it true?
No, mimi sio mtata. Wewe unajua ndio mimi mtata.
What?
Hakuna mtu professional kama mimi. I'm a corporate nigga, man. I'm a CEO. Utakuwaje CEO afu wewe mtata?
Haiwezekani.
Get to know me, you know me better.
Hakuna CEO amewahi kuwa mtata.
Utata inategemeana unatafsiri vipi.
Unatafsiri vipi?
Yeah, tuko strict. Eh? I respect, respect me.
Twende hivi, twende hivi.
Twende hivi, twende hivi yani. Don't touch my money, I don't touch your money. Eh?
Kwa sasa nikisema nikuite muhuni milionea, am I right?
Milionea kwa standard za dola, lakini kibongo bongo ni bilionea. Au kwa standard za kusini mwa jangwa la Sahara kama alivyosema Professor J.
Kibongobongo ni tunafeli wapi vijana kufika this kind of level, Sugu?
Bilionea.
Wapi tunakosea?
Nidhamu ya kile kitu unachokifanya, dhamira, kumwamini Mungu. Umekwama kidogo, maana unasikia mtu sijui kaenda kwa mganga sijui nini na nini, vitu kama hivyo, unapishana na Mungu wewe mwenyewe yani. Mungu anataka juhudi, aone unafanya nini, na ndio maana amekupa akili na utashi.
Ma
Kama Mungu angekuwa anaweza kufanyia kila kitu kwa maombi, asingekupa akili wala utashi, lakini amekupa akili na Mungu akikupa kitu anapenda ukitumie.
na utashi.
Amekupa akili anapenda uitumie. Amekupa kipaji kama mwanamuziki, anapenda ukitumie kwa mafanikio, kwa sababu hakukupa hivi hivi, na ndio maana hajampa kila mtu, amekupa wewe.
Nimemsikia Jay amepiga utaniambia nini. Hii ni baada ya muda mrefu sana mmekuwa bungeni. By the way, kipindi ambacho uko bungeni ulipiga kama mbili tatu, sio vile. Nihakikishie unarudi mazima.
Mi nipo, yani sijaondoka, ni kwamba tu ratiba tu zinakaba, na sasa hivi nasema watu wana mashabiki wangu wanapush sana huo upande, wanataka kusikia bana, sawa, everything inaenda poa nini, we appreciate, lakini bana, hebu tupe ladha. Kwa hiyo nafikiri nitatafuta time, na Jay ndo kaniharibia kwa sababu baada ya Jay kupiga ile watu kila mtu sasa Sugu wanatumia reference ya Jay, mbona Jay, mbona Jay, mbona Jay, mbona Jay.
Kila mtu.
Kwa hiyo for my fan base nafikiri nitafanya kitu muda si mrefu. Mungu atusaidie.